Them dead, fully dead. I go by the name Mana Boss Mana Leader. Class ni ya pili na mwalimu wangu ni
Timadric yo yo.
Timadric Yoyo. So Timadric, watu wanasema uko so easy, chill, relax. Una mambo mingi sana. Wanasema mimi ndio niko na kelele kwa studio na mimi ndio nimekuja kufunzwa. So guys, today sitaongea sana. We let Timadric do the thing. The first phase was nice. I like the first class. Sijashare sana TikTok, but already watu nimeona comment section huko TikTok IG wanasema keep it up, the work imeanza, hivyo ndio inafaa ikue. So big up yourself na wakumbusha Team Adric in the place. So leo tunafanya nini day 2?
So day two, tunaweza last time tulifanya some soft beats and stuff, so leo tunaweza try ku inaitwaje, ku learn the software vizuri ndio at least uweze kumaneuver through it kuwe easier.
Okay. Sure.
So today naweza kuonyesha the interface, ni ku guide through the interface.
Interface.
Na FL ukishaifungua iko tu basic hivi. When you open it tu
There is a file.
itakuja new.
Hapo kwa file ndio naona kuna kila kitu.
Unaona kuja kwa file, tuseme you want a tuseme new from template. Kuna unajua maana template?
Template.
Template it's like a preset, a folder preset, yani ukifungua itakuja na settings. So kuna advance, itakuletea na breakbeat.
Okay.
So acha nikuonyeshe example. Unaona kama hiyo ukifungua, sija save, nafungua hiyo, hiyo ni breakbeat.
Hiyo ni breakbeat, eh?
Ukifungua hiyo itakuletea template. Unaona template ni nini? So itafungua na presets. Jiko una get
Presets already ni kama kuna
na itafungua na plugins pia.
sasa ni kama already preset inamaanisha ni kama already kuna beat ilikuwa ni kama already inatengenezwa.
Preset hizo ikifungua na ma plugins inamaanisha unaweza go direct, like bila sasa kuweka ma bila kuweka ma kidogo, bila kuweka anything. Unaona sijaweka kitu but everything is already there. Unaona hiyo ni template, it's a template.
Okay.
Mousepad inasumbua kidogo lakini ni sawa.
Okay.
So kuna kaa base ndio hii. Okay, hizi ni ma but hiyo ni basically like inaitwaje, hizo ni ma preset, ma template.
Oh.
So kuna zingine kama unaona kama kuna trap.
Aha, utatengeneza ngoma ya trap.
So
Oh, nimesha kuget. So unapata already kama ni kick washa kuchagulia kick. Sasa inabaki yako tu ni kuicheza tu tin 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 tin.
sasa wewe kazi yako tu ni kuziki in.
Oh, nimeget.
Unaona? So like the same to the same.
So for example nikifungua hapa kuna kick 1, kuna kick 2, kuna snare 1, snare 2. So already washanichagulia. So nikikuja hapa nakuja tu kwa for example kick.
Washakuchagulia. Hautakuja hapo. Tunakuja kwa hizo sasa na kuonyesha kwanza tuko hapa step 1 bado.
Okay, nice.
Hapa tuko step 1. So tuseme tumechagua nini? Tumechagua default, tucheke default. Default inamaanisha the ile original yenye inakujanga na software.
Okay.
So hii ni change. Acha tuende kwa kuna kitu nataka, I want yenye inakuwa basic. Ndio hii.
Okay. Basic 808.
Unaona? Nakuwa basic. Basic ndio hii. Unaona? Basic inasaidia kwa sababu inakuja na kick, inakuja na clap, inakuja na snare, inakuja na hi-hat na snare. Ndio hizi zimeandikwa hapa.
I had nice, sure.
So unaona ukikuja kwa file hapo alafu ukuje kwa minimal basic, nimesema hii basic 808. So unaona the same two thing. Ukishafungua hakuna ati utaenda huku ama huku.
Yeah.
Ukienda tu kwa file pale template basic it, unaona?
Unaicheza. Okay.
So from there si unaona inazileta. Kuna hii nini, kuna hapa pali
Lazima tu three dots hizo ndio tunashow.
inaitwa hii ni rack ya plugins na samples.
Hiyo rack sasa.
Hii ina effects, hizi ni plugins na samples. So ulikuwa unaniuliza mbona nafanya hivi. This is it's for naming purposes. Unaona?
So after hapo unaweza name hapo edit event.
1 Unaona kuna vile tutaifanya 1.
One.
Kiweka 1 kwa mixer, acha bado sitaki tuende kwa mixer bado. But hii ina affect order.
Okay.
So kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4.
Okay.
Sawa. So basically kenye nimekusaidia saa hii ni when you're opening a plugin, it's easier to get like hizi vitu ziko on. So mi nikitaka kuunda beat, okay, si ati tunaunda beat leo, but nakuonyesha tukitaka kuunda beat. So I'll just do like this. Hapa hii ni tempo. Unajua tempo? Unaona? Okay, na ni basic tunakuonyesha like ushaanza ushaunda beat yako bila kuteseka ati kichwa ama nini, but the same thing ndio tulikuwa tunafanya hapa. Hizi hujificha saa zingine, so you have to
The same thing ndo tulikuwa ile last time tunafanya tukiwa hatujapewa sasa hiyo templates.
Ilikuwa empty. Sasa ndio tulikuwa tunakuja hapa kwa packs, unakumbuka?
Nakumbuka packs.
Alafu kwa drums,
Tunachagua kama ni drums.
Alafu ndio hizi, si ndio hizi tu, si ndio hizi maito hizi, unaona?
Oh, nice.
So badala ya kwenda pale, si unaona hiyo ni shortcut.
Alafu sasa hizi ziko hapa ni kama sasa hii keyboard. Ama hiyo ndio pattern.
Hiyo ndio pattern.
So unaweza chagua tu hapo kick ya kwanza hapa palitagonga ya pili hiyo design. Okay. So get to the FL, you get to the file. You can either decide kufanya project we mwenyewe ama uanze na templates. Pale kwa templates inakusaidia inakuwa ni easy. Okay.
So ukishakuwa na hivyo, hizi zinaenda kwa mixer huku.
Okay.
Mixer, unajua mixer ndio pale mixing, from the name mixing.
Mixing,
So nikisema 1 ni 1, 2 ni 2, 3 ni 3.
No. 2, 3.
In that sio ni kick
Na reduce.
mixing hapo ndio inakuja kwa mixer, ndio maana mi name
So hiyo kuname pia ni kitu ya maana because inakusaidia time ya mixing.
tracking
Unaweza track all the nini vizuri kwa mixer.
kwa mixer, yeah.
Nice. Na nimerealize kwa beat sana sana kuna hiyo kick ni kitu ya maana sana. Hiyo ni clap ama inaitwa nini hiyo?
Gani hii?
Kwa after kick hiyo effect ni gani?
Hiyo ni clap.
Clap. So kick, clap, hats na snare ni vitu za maana kwa beat yoyote hizo. Nimeona ni kazi na hizo ni fundamental.
Si ni fundamental drum. Unajua drums ni ka nilikwambia ni ka the traditional drums tu. So hizo ndo drums, hazitai change.
Okay.
But kuna percussions, kuna elements zenye zime kuwa introduced into music, ka shakers, kuna some small sounds, ma hizo ma nini. Kuna tu sounds tu elements fulani zenye zina add flavor kwa ngoma.
Okay. Haya, tuendelee hapo kwa file. Sasa tulikuwa kwa file. So ukiingia unakuja, let's go back hapo kwa file kiasi. So ukiingia sasa hapa ndio ukitaka project yako, you can either unaanza hapa kwa open ndio una open a project ama ni nini inafanyika hapo?
Kama ulikuwa na project already iko open, itakupeleka kwingine, lakini itakupeleka huku sasa pale ulisave.
Ndio itakupeleka huku sasa kwenye kuna ulisave project. Sasa tuseme saa hii nimekuja, si ndio? Hiyo like I'm opening it. I want to start a project. Umenionyesha venye naweza anza. Nikuje nianze na templates. Let's say I'm not starting with template. Nikifungua file hapo, nafungua, ni sasa nimeifungua ndio hivyo, nakuja tu ku direct kwa hizi vitu. How do you get them from the files ama?
Gani hizi?
Hizi ma kicks, ma snare, kama hizi sasa without using the templates.
Ziko tu ukifungua software, ziko ni kitu, let's say tuseme tunaona zinafungua
Acha ijifungua. Acha imekuja imejifungua.
ndogo tu. Okay, ukikama hapa
Already. Aha. Lazima sasa ndio nilikuwa nataka kujua ukiwa hapo.
hapa hii kama hii zina differ, but unaona ikikwama imekwama, kuna hii iko hapa hivi, unacheki, utafinya tu hii, unacheki.
Oh, sasa ndio nilikuwa nataka
Lakini on basically ukifungua zinafaa kuwa okay.
inafaa tu zina
Let me show you, acha nifanye hivi.
ama kwa tools.
Acha nikuonyeshe. Haifai, okay, wewe nikikuwekea software haitakuwa inaleta hivyo.
Kwenye hizi ziko hivi.
Haitakuwa inafanya ati unatoka una
Rudi.
So let me say arrange hivyo. Si unaona ndio hizi.
Oh, so hivyo ndio itakuwa inajileta tu ukifungua direct.
Itakuwa inajileta hivyo. Haifai kufanya hizo mambo mingi.
So hapa ni kama uko na project current unafungua, kama uko na recent files hivyo everything. So hapa hii ni
Ni dashboard yake.
Dashboard yake. Okay. So hiyo ndio nilikuwa nataka ni learn. Hii part hapa yote juu, hebu niambie hizo plugins zote ni za nini hapo juu. So tukikuja hapa ni kwa file, hebu finya hii file. Tukikuja kwa file, hizo ni when you want to import, when you want to export, when you want to save a project, hizo vitu zote. Okay, hiyo ni sawa.
Hii ni
Then edit, hapo ni kwa nini hiyo?
Hii tuseme okay, acha kama hii unaona imesema undo, unaweza undo kitu umedo, alafu redo.
Oh, oh, hiyo ni edit, undo, redo, Add.
Sawa. Alafu hii ni hapa, hii unaweza add pia plugins hapo.
So unaweza chukua plugin hapo ulete tu direct.
Unaona? Unaona vile imedo ukifinya
Flex imeleta hiyo yenye ulikuwa unachagua imekuja.
hivyo.
Oh, okay.
Haya, hii ni hizi ni mapatterns, but hizi utatumia sana.
Patterns nazo. Okay.
Hizi utatumia sana.
Hizo ni pattern ukitaka kumove up, kumove down nini ama what does it mean? Juu unaona hapo find first empty.
Hizi Hizi for kaa mi personally najua it's ni kama zina zi edit hizo patterns zenye pattern tutafikia hiyo place ya pattern, but will not be using that as such kwa hii point.
Okay.
Unaona hiyo utakuwa unatumia sana, same to this, kwa sababu ads unajua utakuja unaziongezea tu hapo.
Ah, hizo add pia hapa tu nafinya kwa ile plus.
So hii ni the same na hapa, hii ni the same na hizo patterns ndio hizi hapa. So patterns utakuwa na deal nazo huku.
Pattern, oh, nimekuget. Ah, okay.
Unaona, so unaona hizi first empty ndio nika first empty, so you'll not be using that, utakuwa unazitumililia hapa.
Okay.
That's why sija
Oh, hapa so tuseme tu hapa juu ni utoto vitu tu normal things zenye tu unahitaji.
hizi tu ni manormal tu ma vitu za kuseti sounds na view.
Okay.
Hii view ina unaona, so unaona ni vitu tu basic hivyo.
Kutengenezea. Oh, yeah.
Alafu kuna kama hii imetoka hapo.
Kama background.
Ukikuja hapa kwa view, align, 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 kuja align, hapana, ukikuja hapa kwa view alafu uende realign kwa arrange, realign, unaona like kuna vile itazi sort tu, but ndio maana sikuwa nadai sana hizo, hata mi personally I don't, hizo si vile zile vitu zenye unafaa kushughulika nao sana.
Inajirudisha. Hizi vitu za oh.
Hii cha ni kumaximize tu kwa kawaida hizi. Unajua mimi
So in short ni the basic things kama kwa phone venye unaweza rudi nyuma, unaweza fanya hivi, unaweza arrange mambo yako. Tools hapo ni kitu yote unadai.
So tools, hapana, tools hizi pia hizi nizo tu hizo mavitu tu ziko tu, they as in sisi kutoka kenye utahitaji hapa ni file, file sana sana,
So nikikuja kwa file, kama nataka kitu tu yenye ni project mpya yenye situmii templates, nafinya wapi?
project yako, Unakuja kwa new,
New, new empty ama new from template?
Hapa hivi.
New, alafu sasa from template, but sasa empty. Kama nataka yenye si empty na kuja kwa new from template, but naweza enda advanced, minimal, other performances, utility, depending. Okay, nimepata. Hapa I think ni kwa recording tu, ukifinya hiyo unaanza kurecord.
Hapo una record, play,
Pause, play, hiyo ni when unasikiliza hapo ukifanya vitu zako, si ndio?
stop, alafu kuna tempo,
Tempo hiyo ni how fast you want it to be.
metronome.
Okay.
So the same zina apply hapa.
Hiyo ni
Kama hii itakupatia metronome, unaona, itakupatia metronome.
Metronome ni nini?
Hiyo hiyo tempo
Oh, ndio msee 1 2 3 alafu inaanza kunini, okay.
hizo. Hiyo ni countdown na hiyo inakuja kwa hapa hapa. Hiyo ni countdown, alafu metronome ni consistent tu.
So countdown ni hii hapa, metronome ni hii ingine. Ah?
Hii 3.
Countdown hiyo ni 3.
Unasikia metronome haisimami.
Na hiyo metronome inasaidia na nini?
Tempo.
Tempo yake yenye unatengeneza.
So unajua unaweza unda beat sema so na But sasa hebu imagine ingekuwa, imagine kama ingekuwa.
Inakupatia hiyo guide. Inaweza kuwa ngumu kiasi.
Unaona hauta track hiyo nini, so inakusaidia.
Hiyo sound,
Haya, alafu for hizi vitu zingine, hizi vitu zingine kama hii ni ya loop recording, tuseme unataka kurecord na unataka kuloop hiyo pattern, unaona?
metronome. Kama hiyo ni
Alafu kuna
Kuiloop ni irujirudie. Hiyo place ijirudie tu, si ndio? Alafu hii ni hii plus keyboard hapa.
Over blend recording hii ni tuseme okay, sasa nikushow blend recording ni you just get something random hapo. Sasa nataka kurekodi hizi vitu hapa. Sikuwa nataka kwenda na hizo nini na hiyo. Tuseme unataka kurecord notes, uta right click hapo alafu ufinye notes. Sawa.
So hizo notes ni za hizi sasa hapa ndio notes. So ukitaka kuweka hiyo notes kuirecord. Oh, nimeget. Hii si ni kama keyboard imechorwa hapo juu. So ukitaka kurecord kitu yote ya keyboard ukicheza lazima ufinye hapo.
Hapana, hii ni ingine, hiyo ni setting ingine. But nataka nikuonyeshe. Okay, let's say tumepiga haya alafu kidogo.
So unaona hapo ni ku plus ndio inakukubali urecord.
Umeona kenye medu? Nimerecord, nilikuwa nimerecord kitu.
Ukaongezea kitu kwa ile recording ya kwanza.
Hiyo ndio inaitwa blend recording. Sasa nikiitoa nikianza kurecord itakuwa live.
Itakuwa kitu gani?
Unaona imetoa.
Sijage.
Oh, cheki, si nilirekodi ile ingine ya kwanza na ikaingia, nikarekodi ingine juu, ikajaza jaza.
Ile ya kwanza. Ukaongeza juu. Ikajaza jaza.
But nikitoa hii blend recording
Blend recording.
itarecord. So I'm like imechange, like imetoka.
Ile ya kwanza ni kama ilikusaidia kupanga ama
Hapana, imetoka bro. Aya, angalia,
Iliona ya kwanza ukarecord.
si kulikuwa na hii, si kulikuwa na hii.
Hii ndio ilikuwa ya kwanza hii hapa. Alafu ukakuja ukarekodi ya kitu fulani juu juu, ukakuja ukarekodi kitu kingine.
So siwezi record kitu ingine kama sijaweka hiyo, ita change.
Kama hujafinya hapo nimekuget.
Si ni simple hivyo?
So ukifinya plus hapo, so unaweza rekodi ya kitu juu.
Yeah.
Usipo finya plus ni maybe kuja ufungue ingine hapa urecord, si ndio?
I think sasa kwa hizi juu Hizi ndio moja zenye utatumia.
Main.
Hizi zingine ni simple tu.
Sawa.
Hii ni ya kufanya typing keyboard. Hii kama una keyboard unaweza tumia.
Oh, hiyo nilikuwa nataka kujua juu sasa mimi unajua kwa lapi sitakuwa na keyboard.
So hiyo ni una turn tu hapo on.
Hiyo sasa nitakuwa nafungua hapo.
Hiyo tu. Hizi
Oh, hiyo natumia sasa hapa kwa keyboard.
so ukiwasha
Hii keyboard hii inaweza play the same thing kama hii. Ah.
zinacheza, lakini sasa ipati
Hii style venye unaweza, hii lazima ukuwe pia nayo smart sana.
smart sana.
Haya, kwa hivyo niking'ang'ana hapa inamaanisha nikuja ukivia hapo kuja hapo unaweza kuwa mdeli. Niko naona kina maa kama utupima tu anatengeneza beat tu na lapi peke yake, hata sijaona hizi hata mahali. Rahisi tu
Hata mimi sina beats mingi nimeunda hivyo. But hiyo inataka game, inataka ukiangalia comp usiangalie ka producer, kama mtu musical.
utumii hapa. Uko already.
And that's why watu wengi wanapiganga keyboard na hawakuwagi ma producer, ushajua hivyo?
Si ndio kuna pahali tuliendaga pahali, eh?
Instrumental.
Boys wangu fulani alikuwa keyboardist. Sasa tumeenda kuproduce ngoma ya msee, sasa ameaminiwa, ameonyesha ni aje tuchezee sasa. Akakaa hivi kidogo akapiga akapiga, tukasikia acha kutupigia vitu za chacho.
Ni hivyo, ni hivyo.
So hiyo lazima hiyo iko tu ni game, ikiwa unacheza game yako tu fulani na
Hii ni game, hii hata si story na music.
hizi mambo ati sasa tumeiva keyboard
Production ni game. Hii ni game tu, vile unaweza kuwa mtu wa computer unaangalia vile unaweza weka hii, so ni interest, unaona?
hii inacheza na nini ya
Vitu zingine una learn within. So hizi zingine ni hizi sasa hizi si vitu zenye utashughulika nazo for now.
Okay. Ah. Ni za nini hizo hata kama hii ni arrow ni kuenda ama
Hii ni scroll ya kureach marker time. Si, aha, tuseme tumeweka nini?
edit
Iko wapi?
save.
Vitu mingi hata hapa situmiangi. So hata niko ile design ya
Wewe mwenyewe si oh, sasa unafunza amateur unajua sasa
hapa. So hapo tuseme hapa kuna
advance.
mama. Jiko umenote kenye ina happen. Hii tu ita follow, it will follow to the nini, the jiko unaona kenye na do.
No, kiende hivyo.
So mostly hizi vitu
Hivi vitu hata ni ngumu kutumia shaviona
hizi sasa utazitumia sana, like hizi ni ma multi-link, hizi sasa ni vitu zingine zenye ziko beyond like
what we are doing now. So multilink hii ni kama unataka kulink a few things tu, maybe unaweza zishikanisha.
multi-link ni
Multilink.
multi-link to controller. So unajua hii sasa ni kama like vitu ma parameters kama hizi zenye ziko external na nini. So ukiona hii kitu inamaanisha hivyo.
Oh. Oh.
Na vitu kama like some knobs na nini. So unaona?
Okay. Oh.
So tukisha toka hapo like
Sasa hapa nishajua hii part yote, recording and everything, nishajua hii part hapa. So hapa niliona kuna kitu ulikuwa unafinya sana hii hapo tukitaka kuanza ku create beats.
Hii ni channel rack.
Channel pack sasa hapo ndio channel rack.
Channel rack
Sasa hapo hiyo ni inakurankia, inakuletea hiyo pattern ya kick nini and all that.
itakuletea hii. Ukifinya hii acha ni cancel.
Inakuletea keyboard. Ah, venye tu imechorwa. Channel rack hapo ni everything. Hii ni kama ni keyboard hii. Nimeona kuna hii hapa, si ndio? Keyboard alafu hii ni playlist ya venye unapanga ile.
Playlist hii. Na hii ni mixer.
Okay. Channel rack where you get your beat, unaangalia kila kitu umepanga. Hiyo ni keyboard. Alafu hapa ni hebu ifinye nione playlist, so unapaki ile nini ya kwanza kama last time kwa naona kwa track 1 maybe umecheza ile zile ma kicks fulani, track 2 umeshikanisha kitu fulani, so zote unazipanga hapa zote.
Playlist.
Alafu kutoka hapo sasa ndio unakuja una mix umenionyesha nia hapo hiyo sasa una balance tu vitu twako ibaki sound zote ziko best, zinashikana poa. Okay, alafu hizi hiyo nimeget. Hii ni nini? Mixer. Hii ni nini?
Hii sasa nakumbuka ni ile fulani. Hii.
Oh, hii utakuwa unaipatanga ndio hii hapa.
But hii utapatanga tu, haina shida.
Ndio hii hapa, si ndio?
So nikifinya tu hapo inaniletea hizo vitu zangu zote. Hiyo ni file ama ni nini? No, okay.
The same two thing. Hii sasa itakuonyesha hizo maprojo.
Nimeelewa mbona umesema vitu zingine hata ni ngumu upate ushaizifungua sasa.
Zara zifunguangi.
Hiyo nayo ni
Same tu, hizi ni vitu the same. Sasa ni the same tu.
kucheza cheza tu.
Shida ya FL imejirudia. Hii ni ya tempo bado, but tempo ndio hizi.
Tempo tapa tulishanionyesha ilikuwa ni hapa. Kati hizi mbili, hii hapa hiyo tempo.
Up, up.
Okay, nice, nice, yeah.
Hivyo tu. Na hii ni touch controller.
Ah. Hiyo sasa unaiona live live ukicheza cheza nao hapo.
Hii ni kama sasa pad. Hii saa.
Nilikuwa naonanga tu wasee wanacheza cheza kwa pad na shindwa rada.
So hii utaitumia badala ya keyboard.
Ah.
Hii tumia kusikia sound.
Okay.
Hivyo basically na
Touchpad ni gani hiyo nimeona ni kale ako, si ndio? Okay.
si I think uko sawa hapo.
Hapo nadhani huko juu kila kitu iko sawa, huku niko sawa. So kuanzia hapo umeniambia nikishajua hiyo, the next thing sasa ni kuanza kutengeneza hiyo beat sasa. Eish, wa.
So tuseme tunaenda straight, si ndio?
Hiyo na
Tuseme leo tunataka tu kuna kitu random.
tuende kwa kitu ka random tu at least. Juu niko na time sasa ya kuenda ni learn hizo tu vitu nitufungue. Alafu sasa kuna kitu yenye tukiunda sasa tunataka tuunde from scratch, si hatatumia template. So nataka tu nikumbuke hiyo channel ya last time, how to open the five, umeniambia ni the five key things. Tuko na kick, tuko na clap, tuko na hats na tuko na snare. Kuna ingine nimebakisha kweli?
Hapana.
So hizo four ndio key.
Kuna kick,
Kick,
snare, hats.
snare, hats, clap. Ama clap si lazima na clap.
Si lazima lakini ina alternate.
So tuseme hizo three ndio za maana sana.
Nashangaa mbona hii speaker yangu moja
Haitupatii boom boom. So guys, I'm just telling you, this guy is making one of the biggest producers here in Kenya. Na unaona amezima light.
wale light zitakuwa zinatusumbua tu.
Okay. Alikuwa nazima light ndio usione sana. Unajua sasa being a big person in the coming near future, ufe unione tena sana. And on the camera anaitwa Lenskid. Lenskid mwenyewe ndio ako hapo. Najua unataka kusikia hiyo sauti ya nguvu. Mbona maproducer mnapenda kusikia hiyo sauti na nguvu hivyo?
Tutatumia moja kwanza tusi waste time.
Tutumie, oh, juu nasikia moja ndio inachapa hii hapa.
Sasa hii ni kaa I think ni kusi waste time.
Tusiwaste time.
Tuta nini?
Tutumie tu hiyo moja, ni basic bado. Bado sijalipa nini ya kwanza.
So
But guys, he's doing this for free, but we said you are looking for people. If you, hata usinitumie pesa, if you want, just channel him. Enda hapo kwa DM, mwandikie IG, TikTok unajitaja?
Timadric.
Timadric. Mwambie Timadric, mimi ni follower KasaBoss, napenda kazi yako. Weka thao, weka thao mbili, weka thao 10, anything tu. At least pia mimi na learn. Okay, leo umesema unataka sana sana ikuwe ni mimi na produce. Okay. Cha sasa leo nijifanye.
So tutakuja kwa tuseme
Tuanzie mwanzo, nataka tuanzie mwanzo nikwambie venye uliniambia. Acha nikufunze, itoe kidogo nikuoneshe sasa venye uliniambia. Tuanze, si tumefungua project ndio hiyo. So nitaanza, tuanzie huku ama tuanzie pale?
Popote tu.
Tuanzie hapa ndio nipate hiyo. Kuja unifungulie hii hapo. Hapo ile time ulikuwa ushazipanga, nilikuwa okay. So unaweza anzia hapo kweli? Kuna mahali pa kuwa hapa, si ndio? Okay. So tuanzie hapo. So nataka tuanzie na kick. So kick tunakuja hapo, chani tunaenda kwa packs. Hebu rudi nyuma by the way. Tukikuja hapa kwa where is it? Hebu turudi nyuma. Asini hivi inafungukanga hivi, si ndio? So nakuja kwa packs kwanza, uliambia nakuja kwa packs, kuna drum, kuna drums, kuna flex, instruments. So nikitaka drum nakuja kwa drums ama kwa drums ya kwanza?
Ya kwanza.
Drums tumefungua. So from there tunaenda kwa kicks. Kwa kicks sasa nikwambie leo nataka tufungue, leo nataka tutengeneze just an easy beat. Na nakumbuka zile nini za kitambo zile zenye zinaitangwaje hizo?
Boom bap.
Boom bap. Leo nataka tutengeneze tu kitu tu easy. Yeah, yo, Timadric. Hapo sio tunazisikiliza, si ndio? Leo utaniallow nisikize sikize nichague moja.
Definitely.
Definitely. Kaa hapo sasa na mimi nitulie nisikize sikize. Lenskid najua nawashwa.
Dada. Poa. Wapi? Hata niko shoot sahi. Nikitoka na kushtua. Nilikujua tu ile time tulibonga, but nakushtua.
Hiyo lazima. Hizi zote ni za ridi.
So kama hiyo unasema.
Hizi zote ni karibu inanikalia iko karibu. Pana, hiyo inanikalia nataka kwa ya hip hop kitu inaguruma, si ndio? Hiyo yenye nasema iko wapi hebu? Kelele sasa wana. Guys, nikitaka tu kujua, eh?
Ni fiti, ni fiti. So tuseme kuna hizo, tuseme kama ni hip hop.
Juu nimesikia mingi hapo sasa nimekosa ama?
Unaweza pata kama tuseme kama hii. Unasikia? Kuna hii the traditional kick. Tunaweza seti hiyo. Si tumeiseti? Tumeweka number 1. Tukuje kwa snare, si ndio? Lakini bado lazima ujue
Lazima ujue hizo music zenye unataka kufanya sana.
hizi muziki lazima usikize sana.
Juu mi
Alafu KasaBoss tumeweka kick na snare. Nataka sasa ukuwe makini. Unacheki? Umesema unataka boom bap.
Kick na snare.
Boom bap inaendangaje?
Boom bap.
Yaani
Du, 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 ta, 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 rawani, du, cha, du, du, cha, cha, du, du, cha, du. So hiyo du, acha nipige nisikie du.
So we can like we can
Hebu tuende kwa kick. Okay.
ndio hiyo.
Du. Na ni hapa. Du, cha, du, du, cha, du, cha, du, du, cha.
Haya.
Aha.
So haya. Click now.
Du, cha, du, du, cha, du, cha, du, du, cha. Ah, napiga ya snare.
Hivyo.
Naekea hiyo cha ya snare.
Alafu tunajua ile quantize.
Naweza quantize ni ulikuwa unaniambia ni alt Q eh.
Alt Q, Alt Q, si ndio? Ah, so
Aha.
ngoja.
Cha, du.
Okay, wacha nikusaidie.
Aha.
Unaona?
Aha.
So tachukua
Du,
so
du, cha, du, du, cha, du, cha, du, du, cha.
I'm like Alt Q hapo, alafu
Du, cha, du, du, cha.
so bado haijashika, but nikuonyeshe.
Aha.
So do like I'll take pia metronome ina determine sana. Jua hata hizi metronome ya hip hop hiyo nini.
Ah. Ah.
So kwa the same snare ndo
Du, du, cha, du, cha, du, du.
unaona, so like
Ah, cha, du, du, cha,
haya, piga hiyo ni nini kushow hiyo snare.
du, cha, du, du, cha, du.
Haya, achia hapo ni kushow. So umekuja umepiga hivyo Alt Q hapo.
Ah.
Haya, let's say umetoa hii extra zenye umepiga, so utakuwa na ngoja
Ah. Ah, sasa nimeona kitu umefanya. Unaona hapa ilikuwa 100. Unaona imeanza kurudi chini juu nini, lazima tempo.
nini. So nimekuambia hata kabla tufike hapo, nikakwambia tempo it's pia ina matter.
Lazima uwe tempo. Hiyo ndio kitu ya maana kulingana na music una produce.
Hiyo ndio unaona,
Imeleta a lot of difference.
so alafu like
Hearts.
alafu kuna vile unaweza swing, unaweza kuja, so unaona hapa hivi unaweza kama hapa kwa swing, unaona kwa hii shift hapa,
Aha.
Kuna vile inaitoaga like timing, ama pia like unaweza kama hapa kwa hii swing ya hapa, unaona hii key button hii.
Hizo huko umenionyesha hizo. Hey guys, my teacher wants me to fail during exam.
Azi ni music iko na vitu mingi, so you learn with process.
Una learn pole pole. So oh, sasa tukifungua hii juu tulikuwa tumeongelelea hii. Sasa tukifungua kwa hii during this time, ndio nimeona kuna tu vitu unafungua hapo sikuwa natujua hizi.
So unaona kama hii ki swing hivyo
Yeah. Hiyo ni swing yenyewe.
ita
Inakupatia different ka feeling. Hizo ndio hearts hizi, si ndio?
So I'm like
Kile imejiweka yenyewe ikiimba. Au kuzicheza hizo ni.
okay, kenye unaweza do, unaweza key into, but the same two thing, like ni kama nikuje nifanye hivi, hata sitaki kupiga na swing like unaona. So nikikuja hapa, same two thing, like ni quantize. So na the same thing tu, the same ni vile tu nilikuwa nimezichora tu, like the same two thing.
Na wewe hapo penye uliguza ilikujaje kama imeshajichapa already, ama ukiguza inakuja ama ni juu ile nini uliweka pale juu?
Yeah. Oh, unakuja tu unaweza ifanya hivyo.
Oh, nimeget. Iza siko nimeget. Nimeona umeweka tu mara moja juu unaicheza, hakuna mahali unaruka.
So the same two thing, unaona.
It's the same thing.
Alafu tuseme tuchukue keys, unajua keys zile za kaza last time.
The keys, yeah.
So like
Unakuja unaongeza keys.
alafu so unaweza kidogo.
So ukishaifungua hapo tu kwa keys, hata ukiguzaguza kila mahali unaiona tu.
Yeah.
Na nikijisikia kama sitaki natumia keyboard, na ulinikumbusha kuna mahali naguza huko juu.
Oh, unajua poleni manze.
Ama umeiweka kwa keyboard.
Mwanafunzi wangu.
Niko key.
Wanafunzi wangu unajua apay attention na key kwa sababu wanajua anaenda kupigana na keyboard.
Niko rada. Unajua na unaona itafia hapa na mimi sitaifia hapa.
Sasa yeye anajua sasa kutaenda aje.
Sasa nataka kujua hii sina hii nitaijuliaje?
Poleni manzi.
Juu hapa ndio nitakuwa natumia sana.
Sasa kwa yako,
Ni noma.
kwa yako,
Niko yangu sasa unaona hapo nikikuja hapo namba 4 always uniambia lazima tuname.
kwa yako, kwa yako,
Tunakuja tunafinya.
kwa yako, kwa yako, kwa yako ndakuonyesha tukizima kamera.
Itakuwa noma. Sasa watu wasijue trick zote.
Ndakuonyesha tukizima kamera tu, ndakuonyesha.
Hamfai mjue trick zote juu tunajua home hamna hii.
Ndakuonyesha.
Sasa juu hamjalipia, tukionyesha ile ingine mtatushika. Tutaka kulipia, remember timadric producer wa Mana Boss Mana Leader namfunza.
Kazo. Ana nataka tu some basic tu. So itacheza hivyo, alafu hapo ndo nakuleta sasa kwa pattern kwa hii playlist. Unaona si ilikuwa hivi? Si ndio hii playlist? So ndio hii hiyo pattern.
Hiyo ni yenye tumecreate sasa hii kila kitu.
Utakuja unaiweka tu hivyo, unaidungilia, unaona ukipaste tu hivyo. Hivyo tu.
Inakuja tu.
Unaona hivyo tu.
Aha.
So utakuja uichange hapa kwa song. Unaona play pattern song.
Aha. Aha. Sasa kutoka hapo unabaki mtu anaweza record sasa. Anaweza rekodia juu ya hiyo kitu. Ama hiyo pattern sasa kuna vitu zingine bado unaongeza.
Sasa iko sawa tu, iko sawa hivyo. You already that's hiyo ni kitu inaweza guide ku create beat.
Guide beat.
Alafu tunaweza chukua,
Bado hatujaanza ku create beat. Sio ni nilikuwa ndani hiyo ni beat.
tutaanza ku create beat, tutaanza ku create.
Si tusha
Mtu anaweza record hadi hapo, but tunaendelea tu.
ukijaza jaza.
So tunaweza weka hii ni bass bado. Hizi ni bass. Hizo ni vitu zenye ukienda pale.
Zile ulinionyesha zile
Na kuna sound design yenye nakuambia kama unaweza zima Twitter, juu unaona ikibaki hivyo itakuwa like hivi.
iko flat.
Lakini nikiipiga hivi,
Inakupatia different rhythm.
so like
It's Always good to jaribu ku adjust hapo ikupatie different. Hii bass ni kama bass guitar nini? Ama bass ni bass.
Ni kama
Ile kuna ule msee wa bass, ule wa guitar huyo, si ndio hiyo sasa?
So ndio hiyo. But sasa ina depend, unajua tuko learning, so we are not perfect. When you're learning you don't have to be perfect.
Hii perfect, yeah.
To show off na nini, but for matters of understanding and learning.
Bass ni hiyo.
Unaweza semaje hapo hivyo sasa, like unaweza kuwa na idea gani ya beat?
Ngoja. Kiasi tu. Hiyo ndio bass ama? Hiyo iko juu sana. Oh, by the way, oh, nimeanza kuielewa sasa. Sana.
Kama ile So ndio hiyo.
Hapo inaenda mara kadhaa.
Oh. Okay, unacheza tu na
Kitu kama hiyo, eh.
hizi keys zangu ni stiff, so zina pia keys zina matter, unajua the more stiff it is the more harder kucheza.
Lazima una
So like nime loop, so itacheza tu like ka loop, so alt Q ka kawa.
Oh, okay. Acha tuisikie. Alt Q kila time.
So ile swing yenye tuliweka ina affect beat.
Nyaki sisi ni watu wa dancehall reggae kabisa. Yeah, tulikuwa tutengeneze hiyo beat ilikuwa ikuje boom bap. Ona venye imebadilika.
Bado ni nini? Bado
Background ni hiyo boom bap, but sasa tumeleta taste yenyewe, sisi ni watu dancehall tu.
But at the end of the day
Tu, tu, tu.
unasikia like inakam na hiyo like hiyo swing like
Swing inakuja. Tu, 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 tu.
Na unaona nikitoa ile swing inakuja hivi. Unaona ina change. So umesikia difference? Na nikiongeza
Inakuwa na hiyo vibe, iko na kipatanish. So hiyo swing inakuwa ni nini exactly hiyo swing?
ni kudelay tu kiasi. Jaro tu. Alafu sasa unajua sasa zile ma vitu za kuchocha chocha, unaweza ingisha kitu kama hii.
Gravity.
Unaweza ingisha saa ma strings. So just strings.
Yeah, maybe nina obviously inaweza kuwa naijua.
Kama so like bana hiyo sound ina sound fala.
Ngumu. Unataka vitu za rahisi huko nje. Ni ngumu. Beat hapo pale tumefika ni 2K. Nakwambia wekelee juu mbio mbio na uende home.
Waliweka ma strings.
Eh?
Tuliweka strings.
Sasa hapo si nitaangalia tu ma strings nini nisikie venye. Hiyo string umesema unaiadaje? Gravity pale kwa gravity pale.
Unakuja alafu strings hapo.
Okay.
So like ngoja. You gonna get.
Yeah, I get.
So like No, fuck.
Nimeanzia juu.
Mbona na chango?
2, 3, go.
Ah.
Napata kwanza ni
Na blend hizi vitu pia sasa saa zingine ziko na mashitula zake. So ni simple tu like. So like
quantize.
Hizi unaweza ongeza hivi.
Hivyo ndio nimeona inaweza iongeza hapo.
Alafu so
Hapo ni control, kuongeza ni control ama ni shift?
unaona ukikama hapa
Shift direction. Eh?
Control hivyo, alafu unaiongeza.
Okay, nice.
Hiyo. Aya, so unaweza kuja hapa sasa kwa bado tu instrument hata kwa Gravity.
Gravity pale niliona ni kwa nini pale? Ni kwa hizo strings. Gravity yenyewe.
So unaweza chukua ingine kama
Bass guitar. Bass guitar, si tushaweka bass.
So unaweza chukua guitar fulani hapa ile yenye nilikuonyesha last time, kaa hii mute.
Clean mute. Uliniambia clean mute.
So sijui kama unasikia hiyo difference na sasa hapo umeanza sasa ku learn vile beat creation sasa uundwa.
Oh.
So like okay, so unaweza create
Hizi ziko stiff kiasi.
piga charge yani one backward 4
Tatu. Oh, 2, 3.
hivi. Usiogope, like cheki, unangoja napiga.
Oh, nigonga na nguvu. Oh. Oh, ziko stiff hizi lakini. Ah, ngoja. Bado sijaipata. Ah, hiyo kitu pia kumbe ni kazi.
So acha tuweke hiyo nini, hiyo piga, piga tu mara moja, ngoje time katikati.
Mara moja. Oh, ni ngoja imbe kwanza.
Acha ipige. Hivi kitu kama hii
Hebu ipige nisikie. Oh! Lakini mbona mimi nikipiga hivi haipigiki hivyo? Acha nisikie, acha nisikie. 1 2 3 go. Ah, wa!
itakaa mtu, itakaa mtu.
Itakaa mtu. 1 2 3 4. Hapa, ngoja we. Hii hapa. Oh, nice. Haya, 1 2 3 go. Ah!
Inakama.
Piga tano. Hapa. Nilikuwa karibu kuipata hapo. Piga za ujinga, lakini naweza zi adjust.
Sawa, kenye utadu hiyo sasa, hata ukikuka ukienda kwa keyboard
Ah. Ah, ili nipige na keyboard. Ah, icheze sasa. Tuende tucheze cheze.
Ungeicheza bila kurecord niyo nipige pige mara kadhaa nipate. Juu si ni loop inajirudia tu.
Haya. Cheza cheza.
Bas. Ilikuwa B ama?
N N. Ti, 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 ti. Anaitwa KasaBoss mwenyewe. Ongoje kam. Ti, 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 ti.
Hadi kama. Nataka kuifinya finya hadi nianze kulearn kufinya hiyo kinaogopa. Haya, 1 2. Ah ah. We, hiyo imetosha. Haya, niekeni record sasa. Acha tani. Lishanionyesha mbona nijieke counting hapo.
Eh. Finya finya.
Ngoja ni hapa, si ndio?
Eh. Ah ah. Ah ah. Ah ah. Juu. Juu tena. Hiyo hiyo. Ah ah. Hiyo.
Mbona
Hiyo tu. Hiyo.
hapo? Mbona record?
Haya, tuende finya tena.
Ah, ilisha record. Si ndio hizi hapa?
Hebu. Ah ah.
Naweza enda wazimu.
Toa hiyo.
Delete to backspace.
Tumia tu mouse.
Nifinye tu hapo delete.
Eh, rudi sasa kwa channel rack.
Channel rack ni hapa juu. Hapa. Ndio hii hapa. Sasa nimeko sawa.
Eh, sasa
Nimezi highlight.
unaweza zitoa alafu sasa uplay tena vizuri unaona.
Sasa ni kwanza nisikie. Naweza zipangia hapo.
Eh. Hata hivyo vile ulikuwa umeweka bado ina sound fit. Eka expression ya KasaBoss.
Uliniambia utakuelongate, unalongetaje?
Una hivyo hivyo.
Shift ama control?
Hivyo tu vile umeshika.
Eh?
Vile umeshika hivyo.
Oh. Oh, ama lazima ni shift.
Ah, usifinye kitu.
Eh?
Usifinye kitu. Eh, hivyo.
Ni mbona isonge? Oh. Ai, mouse mbona nani? Hizi zimeshikana sasa kuhighlight ni ngumu.
Hiyo.
Hii ni kitu moja kwani?
Pana, chukua, shika kwa end.
Si unaona ni moja.
Peleka mbele hivyo.
Hivyo. Sasa zimeachana. Si unaona ni kama ilikuwa moja.
Vuta ya kwanza uweke juu.
Eh?
Hiyo ya kwanza uweke juu. Kuna zenye zimeshikana?
Sitaki nizishikanishe. Kuna si zilikuwa nne. Kuna kamoja hapa sijui kameenda wapi. Hebu. Na mtu akishaanza kuwa producer, oh ndio hiyo. Nilikuwa nashinda iko wapi? Sasa ilikuwa inafaa, si unaona difference.
Hivyo. So basically, as the more you advance tunaweza ongeza sasa ma but sasa already hiyo bado ni it's a skill na unajua sasa pale kama unaweza piga freestyle zako.
The more unaendelea, the more unaweza ongeza more. Style moja kutengeneza beat. Yo! Aya. Game ni kali, game ni chafu. Hatuhitaji bricks huku kujenga. Mi si msanii bana, wewe wacha mchezo.
Okay, basically it's in learning ni hivyo tu, like umeona at least
Leo, I think leo tume have a very, very wonderful class. I can tell. I'm gonna feel aje Lensky. Today has been more rapid than last time. Lisa inaweza sema naweza fungua hii kitu, naweza angalia, naweza cheza cheza, naweza shika rada.
at least imeanza kushika rada.
So now the homework unanipea, assignment ni gani? Assignment unanipea juu nitakuwa na software ni gani?
Aja assignment nakupea ni enda tu ufanye ma recap.
Nikuje na kitu kama hii moja.
Ile ya kwanza.
Ile ya kwanza.
Zote actually.
Hii na hii hapa. Nijaribu niunde something similar to that. Okay. Hiyo ndio kitu nitafanya. So that is next Thursday. Sorry, next Wednesday nikikuja. Hiyo lazima uangalie. So guys, today class imekuwa fine sana. He goes by the name Timadric, amejitolea akasema mana boss mana leader, KasaBoss. Mimi mwenyewe kama Timadric tunakam kurun this dancehall scene vibaya sana, and Timadric itakuwa ndio kusema. Na mimi nikamwambia yes, hiyo ni ukweli, lakini bado kuna Street Vibes record inakuja itakuwa ni mbaya bro. Unajua sasa unanifunza na tutakuja kuwa rivals, lakini si ya ubaya, ile ya muziki ya studio, wasanii wako versus wasanii wangu.
Kuna nini? Kenya iko ni Kenya iko ni Kenya iko ni naweza taka hivi bro.
Utaweza? Ehe, niambie.
Naweza taka ukifanya hii production una shape talents za wasee wako kwa street. Ukiwatoa kwa street unawaingisha studio, unawaonyesha vision yako. Alafu from that juu hata mimi naweza taka uniproducie.
Production kwanza nimekuambia, in case nishike because I'm a good learner. Nitakutengenezea kitu wewe mwenyewe kwanza uende kucheza international, hiyo nayo ni noma. Lakini bado najua you have a dream pia wewe of your own thing. Nakwambia tutaona mbio, unajua utakuwa na wako huko, unajua pia angalia Mavado pia amekuwa na wasanii wake, right? Vybz Kartel pia amekuwa na wanisa wake. Mimi sasa si mnisa, so hatuwezi toana. Juu sasa nitakuproduce, lakini najua utakuwa na timu yako, lakini nitawatoa siaka.
Competition is allowed.
Juu pia wewe ni producer, so tutakuwa tunaangalia nani mdeadly. Kiunisa hiyo ni mimi nakuproducia, na hiyo kazi yako najua siwezi anza kuileta kama ya vijana wadogo, so hiyo ni ya kibuda. But by the end of the day nashukuru the work tunaendelea kufanya. You are the only one umekubali mana boss mana leader aweze kuelewa hii, and uliniambia keenly unataka pia uone tumeweza kuelevate the talents. Hiyo ndio kitu yako unaona. Yo bro, wacha kudownload beats, time to hiyo ideology now make the beats.
Yeah.
Wacha wanisa wakiingia freestyle ikuwe ni mambo deadly na ikuwe ni noma. So having said so, tuko karibu kuanza kurudi area code rap battle, and we will use one of your beat. Utatutafutia beat moja yenye tutatumia, na hata mimi ningeomba hiyo area code ikiisha, tukipata wanisa watatu wanne wale wakali, tunaweza chukua wawili watatu tuwashikanishe, wafanyie a collab pamoja. Me, I'm gonna do the video, you do the audio, get the distribution rights.
Sawa.
You can have a paper Mwelewane, ngoma ni inaweza kuwa ni ya studio yako itapeperusha, but kila msanii ako na rights zake.
Zake.
Tujaribu hizi vitu tutazifanya nini? Maybe East Africa needs us because angalia Uganda wanaweza, tunaweza kuja kuwa, alafu unajua hii video Uganda tunaweza kuja kuwashikilia mziki yao juu wanapenda kitu kama hizi sana.
Kweli. Eh, kweli.
Alafu unajua hizi video tunaziweka kwa KasaBoss TV. So 10 years down the lane tutakuwa tunaangalia, hapa ndio tulianza, hapa ndio imefika hapa, alafu sasa ndio tuongeze ile story unapendanga za kitambo.
Bana juu.
I go by the name Mana Boss Man a Leader and he goes by the name Alafu pia nikifanya hizi tungekuwa tunafanya tunashikanisha YouTube channel.
Eh. Timadric.
Na kuna venye niliona unaweza una collab.
Eh, collab.
Hey, we'll be doing collab for this. Juu niliona watu wanatoa ngoma na collab. So remind me in case tufanye tuta collab kwa YouTube channels, kwa yako na yangu.
Yeah.
Na hiyo itakuwa iko best sana. I go by the name Mana Boss Man a Leader Timadric and tunawapenda sana. I'm out.
Shit.